Jusa, unajua mama siku zote alikuwa hapendi kuniona mimi nikihuzunika. Alikuwa hapendi kuniona mimi nalia. Alikuwa anapenda kuniona mimi nikiwa na furaha. Yaani kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Machozi yangu yalikuwa ni kama sumu kwake. Yaani leo hii nimekuwa kama ndege ambaye nilivunjika mbawa Jusa. Nakukosa nguvu ya kuruka kabisa. Jusa, nimemiss mama.
Banda ndugu yangu, siku zote msiba ni mawaidha. Yaani mtu anapokufa, hii ina maana kuwa Mwenyezi Mungu anatukumbusha ni wapi tunapoelekea. Watu wengi sana wamejisahau siku hizi. Wanaamini hapa duniani wamefika. Wanaamini kuwa eti hii dunia ndio kila kitu kwao. Lakini ni kitu ambacho si kweli. Sisi ni kama ukungu, asubuhi tupo, mchana tumetoweka. Sisi ni wapitaji tu Banda.
Ni kweli Jusa, lakini siku zote kazi ya Mungu haina makosa. Kikubwa tuombe dua mama yetu ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha mazuri huko ahera.
Kweli Banda, inabidi tumuombee mama dua na pia tukumbuke kwamba kullu nafsi dhahikatul mauti, kila nafsi itaonja kufa Banda. Mimi naona hapa mazingira tushaweka sawa. Banda ndugu yangu,
Naam Jusa.
kuna kitu ambacho nakifikiria. Tangu marehemu mama afariki ni mwezi umepita sasa.
Ya kweli.
Na kwa upande wengine sisi tupo watatu. Yaani mimi, wewe na kaka yetu yule mkubwa. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, wakati mama anaumwa tulimpigia simu kaka na kumpa taarifa juu ya mama, lakini hakuweza kuja mpaka mama akafariki. Pia tukampigia simu kaka kumhabarisha juu ya kifo cha mama yake, lakini hakuweza hata kuja kumstiri, kumhifadhi mama yake. Banda, hili linamaanisha nini ndugu yangu?
Yaani Jusa, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kaka anamaanisha nini kuhusu hili swala. Kwa sababu hapa ni nyumbani na wakati wote atarudi tu. Kikubwa tumwombee uzima, awe salama.
Sawa, ngoja tumsubiri aje atupe sababu gani ilomfanya asije kumzika mama.
Basi sawa, hamna shida.
Basi mimi ngoja nitoke kidogo hapa, baadaye baadaye kidogo nitarudi.
Ah, sawa.
Baadaye.
Banda.
Ah, kaka.
Vipi mdogo wangu?
Ah, safi.
Kwema?
Kwema.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Kwema kabisa hapa.
Kwema kabisa.
Da, Jusa uko wapi?
Jusa ametoka kidogo ila hatachelewa kurudi.
Eh. Okay, da sawa. Da, okay, vaa mazingira yamebadilika kabisa yani.
Umefuata nini hapa? Na unataka nini hapa?
Banda. Unamaanisha nini kusema hivyo? Hapa ni nyumbani. Lazima mimi nirudi.
Yaani kaka, siku zote mama ameumwa hakuweza kufika. Mpaka mama anakufa hakuweza kufika. Unakuja leo alafu unasema kwamba unarudi nyumbani. Hapana kaka.
Banda mdogo wangu. Sio kama nimependa kutokuja kwa wakati. Wakati mama anaumwa mpaka mama anafariki. Lakini kuna mambo ambayo kwa yamenibana sana mpaka nikawa nimeshindwa kuja kwa wakati. Lakini nimekuja nyumbani.
Na sasa bado nina uchovu, maana nimetoka safari ndefu sana. Kwa nikapumzike, baadaye tutaongea. Sawa?
Sawa.
Poa. Mimi nipo ndani.
Bana, naona unaweka mazingira sawa, usafi usafi nini?
Jusa. Ya, ni kweli kwa sababu usafi ni muhimu Jusa.
Jambo zuri.
Ya.
Mimi nipo ndani.
Sawa, ila Jusa, kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Kaka amerudi na ameingia ndani sasa hivi. Anadai amechoka sana, amepumzika.
Ina maana hizo ndo habari njema ulizokuwa unataka kunipa?
Ya Jusa, ni jambo la furaha kwetu. Nataka tufurahie, kaka amerudi.
Banda ndugu yangu, sijui una akili gani na wewe. Kwanza inabidi utambue umekosea. Hilo swala la kumkaribisha kaka humu ndani umekosea. Wewe hukutakiwa kumkaribisha huyu mtu hata kidogo. Unatambua fika wakati mama anaumwa, mimi na wewe ndio watu ambao tulihangaika na mama. Huyu tulimpigia simu, alikuja? Hakuja ng'oko. Leo mtu anakuja eti unamkaribisha kirahisi, kaka ingia ndani. Upuuzi huo. Hutakiwa kumkaribisha huyu mtu. Kwa nini umemkaribisha?
Kwa ina maana hujafurahia ujio wangu. Ndio maana kama unapiga piga tu kelele. Unamfokea Banda. Banda anakosa gani?
Najuta. Kwa nini nilizaliwa na wewe tumbo moja? Hivi wewe ni mtu aina gani usiokuwa na huruma na mama yako wewe? Unapigiwa simu mama yako anaumwa, umeshindwa kuja hata kumuona mpaka mamako anakufa. Wewe ni mtu aina gani?
Jusa, sio kwamba nafurahia mamangu kufariki. Mimi mwenyewe pia roho inaniuma sana kutokuzuka katika msiba mamangu. Hivi mshakaa mkajiuliza niko kuwepo mimi, niko katika wakati gani? Yatakiwa mshukuru kuna mimi sasa hivi nimerudi hapa nikiwa salama. Ila sio kosa lenu. Ila kwa kuwa sasa hivi nimerudi na hapa nipo bado nina uchovu. Nahitaji nipumzike kwanza. Afu baadaye tutakaa mimi na nyinyi tutazungumza vizuri na nitawaambia kila kitu, nilikuwa wapi na nilikuwa katika wakati gani. Sio kama mmenielewa vizuri?
Sawa.
Banda, utaandaa chakula.
Sawa kaka.
Haya.
Lakini Jusa, tatizo una haraka sana. Wewe ngoja atatuambia kila kitu ambacho kipo. Sio na haraka Jusa.
Haina shida Banda. Tutajua.
Vipi Banda? Sawa. Banda. Nahitaji unipe majibu kwa swali nitakalo kuuliza.
Swali gani? Swali gani?
Hivi wewe kama Jusa,
Yaani kaka, nijua utauliza swali la maana. Sikia nikwambie. Maisha ya humu ndani uyaache kama yalivyo. Na kama ukienda kutufuatilia, basi unajua utakuwa kwenye hali mbaya sana.
Siku hizi mdogo umekuwa mpaka unajaribu kunijibu mimi upumbavu kama huo. Tabia hofu aina yoyote. Tambua mimi ni kaka yako. Na unapoongea na mimi natakiwa una heshima na adabu. Sio unapokolopoka tu ujinga wako. Lakini wewe ni mdogo wangu. Hatuwezi tukakaa tukagombana kwa vitu vidogo. Sawa? Unajua ninachokupenda wewe Banda, huwa unapokosea ukiambiwa unajirudi. Usiwe kama Jusa, na Jusa na wasiwasi naye sana. Wakati naondoka Jusa nilomwacha, sio yule nilomkuta wakati narudi.
Na nahisi kabisa Jusa atakuwa katika makundi ya ajabu. Hivyo sitaki wewe uwe kama Jusa. Umenielewa?
Sawa kaka.
Na mtoto mzuri ndio anaambiwa na mkubwa wake na akaelewa. Sawa. Wewe nenda na shughuli zako.
Sawa.
Sawa? Baadaye.
Jusa.
Banda.
Jusa. Mbona maneno kaka sielewi? Kwani kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Banda. Huyu kaka inabidi tuwe naye makini sana. Kumkaribisha kaka humu ndani. Sawa sawa tumelikaribisha ile shetani, tena lile lenye mapembe kabisa. Nasema hivi kwa sababu wakati marehemu mama anaumwa, kipindi kile ambacho tulikuwa tunamuuguza, kuna maneno ambayo sio mazuri aliniambia kuhusu kaka.
Maneno?
Ndiyo Banda.
Maneno gani Jusa?
Maneno yenyewe